Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amani iwe pamoja nawe. Naitwa Isaac Omwanda, presenter wa CAs Online TV. Siku ya leo kwangu imekuwa ni siku ya baraka sana. Nimepata kibali cha kutembelea Jimbo la Mashariki Kusini, na mahali hapa kulikuwa kuna kikao cha idara ya vijana Jimbo la Mashariki Kusini. Kitu pekee ambacho nimeweza kupendezwa nacho ni kwamba rasmi sasa Jimbo la Mashariki Kusini limepata uongozi uliokamilika kwa idara ya PCF, idara ya watoto wa wachungaji wote. Rasmi wamesimikwa leo hii na wamepatikana kabineti nzima, na ninao baadhi ya viongozi ambao wametambulishwa katika kikao hichi cha bodi ya Jimbo la Mashariki Kusini kwa idara ya vijana, na ninaenda kuzungumza na moja ya kiongozi ambaye ndiye mratibu wa idara ya PCF Jimbo la Mashariki Kusini, na katika mazungumzo yetu nadhani utaenda kusikia mambo kadhaa yanayohusu idara hii na ni nini ambacho kama wao viongozi sasa wamepanga kuanza nacho rasmi katika idara hii. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Nimefurahi kukuona na umependeza. Nimefurahi kukuona na hongera sana kwa kuteuliwa kuwa mratibu wa idara ya PCF, idara ya watoto wa wachungaji.
Amen. Nashukuru sana.
Amen. Wewe kama kiongozi na mratibu rasmi sasa umechukuliaje nafasi hii na una nini au una maono gani kuhakikisha kwamba idara hii unaenda kuifanyia kazi na kuifanya iwe ni moja ya idara ambayo ina maendeleo ndani ya Jimbo la Mashariki Kusini?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa neema tumepata kwa mara nyingine tena kuwa mratibu wa Jimbo la Mashariki Kusini. Kimsingi sio nafasi ya kufurahia sana kwa sababu tunaenda kuwajibika na tunafurahi mara baada ya kutoka tunapata nafasi ya kufurahi kwa yale ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo binafsi kwangu ni sehemu ya kwenda kujitathmini tena kwenye miaka hii minne ambayo nimepewa kutumika, basi nini naenda kufanya kuwatumikia nini wana PCF, naenda kuwalisha kitu gani? Nafikiri hiki ndio kitu ambacho kama kamati kama viongozi tunapaswa kuwa nalo kwa sasa hivi. Kwa hiyo shauku yetu kubwa ni kwenda kufanya kupush PCF iende mbele, kupush kanisa liende mbele, kupush idara iende mbele. Nafikiri ndio kazi kubwa tunayo kwa sasa hivi.
Amin, hongera sana, na labda tulipate kujua idara ya PCF hivi karibuni, nadhani mwezi wa 12 watakuwa na kambi lao la kitaifa litafanyika Dodoma. Wewe kama mratibu rasmi sasa, na umesema ya kwamba ni kwa mara nyingine hii, maandalizi ya kambi hili kwa jimbo hili la Mashariki Kusini, mwamko wa watoto wote wa wachungaji kwa jimbo hili, na nyie kama viongozi yapoje? Mmejiandaaje katika kuhudhuria kambi hili la kitaifa la watoto wa wachungaji?
Ya kwanza ni shukuru tena kwa sababu ya namna ambavyo tumejipanga. Kama viongozi tumejipanga kwa ajili ya kupeleka vijana wengi na tumekwishaanza maandalizi tayari kama viongozi. Sisi wa kwanza viongozi ni kipaumbele kwanza, na tunamshukuru Mungu pia tunaye baba yetu askofu ambaye yeye atatusaidia kufanikisha hili jambo liende mbele, na tumekuwa na vikao kadhaa na baba askofu kwa ajili ya hamasa ya kwenda Dodoma, na kamati kuu yenyewe ya jimbo pale, askofu na kamati yake wamelishikilia kabambe hili jambo, na hivi tu karibu tutakuwa na mkesha ambao kanisa limeandaa kwa ajili ya kupush vijana kwenda Dodoma kwenye kambi la PCF. Kwa hiyo sisi kama viongozi kujumlisha na idara C, kujumlisha na kamati kuu ya kanisa chini ya baba yetu askofu, kwa kweli maandalizi ni mazuri sana. Na nilikuwa maisha na PCF wa Jimbo la Mashariki Kusini na nchi nzima, kwa sababu pia mimi ni katibu msaidizi wa kamati kuu ya kambi la Dodoma la PCF. Kwa hiyo nitoe wito kwa Tanzania nzima, wawepo pale, tuje pale kwa wingi, na kumbuka mwaka huu ni bure kabisa. Na baba yetu mratibu wetu mkuu ambaye ni mkurugenzi pia mkuu Pastor Zephania Mkuyu, umeona kwamba amefanya hili jambo kwa mara ya kwanza, hajawahi kutokea Tanzania kufanya bure kabisa. Hii ni kwa mara ya kwanza I think. Tangu mimi ni kiongozi, hii ni mara yangu ya kwanza, sija kuona, sina historia yote nyuma. Kwa hiyo twende basi tukaoneshe kwamba hii bure tukaitumikie vyema. Na mimi kama kiongozi pia kule tumeandaa vitu vizuri sana kambini. Nitoe nafasi pia kuwaalika wana PCF kwenye kila kona ya nchi ya Tanzania. Na ikiwezekana kama hata mipakani mwa tunawaalika tatu kama nje huko waje tu hapa. Tutawapokea vizuri. Tumejipanga vyema sana kama kamati. Na hata hivi tumekuwa vikao kadhaa na baba yetu mratibu wetu mkuu ambaye pia ni baba yetu mkurugenzi mkuu, kufanya vikao pamoja kuhakikisha jambo linaenda vizuri. Kwa hiyo ni waalika wana PCF wote wa Jimbo la Mashariki Kusini kama mratibu, lakini kama katibu wa msaidizi wa kamati kuu ya PCF ya kambi nchi nzima sana chukua nafasi kualika. Tuje kwa wingi pale, tujaze Dodoma. Dodoma tunasema Dodoma, PCF Dodoma imeitika. Itike kweli kweli. Yani ikiwezekana pale wabunge wa kuna nini kimetokea Dodoma. Kwa hiyo ni waalike wana PCF wote kwamba karibuni sana Dodoma, mambo ni mazuri sana.
Amen. PCF Dodoma imeitika. Hii ndio kauli mbiu ya idara hii ya PCF watoto wachungaji, makanisa yote ya TAG ambayo wanaenda kuitumia katika kambi la mwaka huu, na kumbe ni jambo la baraka sana. Hapa ninaye sio tu mratibu Wa idara ya PCF Jimbo la Mashariki Kusini, lakini yeye ni katibu msaidizi wa kamati ya maandalizi ya kambi la PCF Taifa. Anawaiteni wote, wewe ambaye unanifuatilia hapa na wewe ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa online TV yetu ya CAs, unakaribishwa pale Dodoma. Itakuwa ni tarehe ngapi?
Yes, tarehe 16 tunawasili, tarehe 20 tunamaliza kambi letu Disemba. Kwa hiyo hizo tarehe kama una ratiba yako yote, hata kama una ndoa, mimi mwenyewe naoa, lakini nilipanga tarehe hizo, lakini nimegairisha kwa sababu ya PCF. So naelewa kwamba ni jambo letu PCF, lazima twende pale. Hata kama una send off yako isogeze mbele kidogo ama rudisha nyuma kidogo. Twende pale wote kama tulivyo. Na Mungu atubariki sana.
Just wow. Anasema ya kwamba yeye naye anakaribia kuoa, lakini kwa kuthamini kambi hili la PCF ameamua avukishe ratiba yake ya kuoa ili tu aweze kuhudhuria kambi la PCF. Naamini kabisa kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa mapumziko ambapo watu wengi wanakuwa wamepumzika na shughuli nyingi za kiserikali binafsi zinakuwa zimetulia ili watu wapate muda wa kupumzika na familia zao. Lakini wewe unaweza ukachukua huu mwezi ukautumia vizuri kabisa wewe mwana PCF kuhudhuria kambi la PCF ambayo itafanyika Dodoma kuanzia tarehe 16 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12. Watu wengi huwa pengine hawajui thamani na uzuri wa makambi kama haya, na ndio maana pengine wanakuwa wazito hata kuhudhuria. Katibu msaidizi wa kamati ya maandalizi ya kambi la PCF, unaweza ukatuelezea tu kwa ufupi ni mazuri gani ambayo yanapatikana katika makambi kama haya, hususan kambi hili la PCF linaloenda kufanyika mwezi wa 12?
Niseme kitu kimoja kwamba popote alipo Mungu vitu vinabadilika. Yaani tunapokuja pale tunakumbuka tunaenda kufanya show off. Tunakwenda kukutana na Mungu na tupo katika kipindi cha uamsho, miaka mitatu ya moto wa uamsho. Huu uamsho kaza kufanya badiliko la mtu mmoja mmoja, ya mahusiano kati ya mtu na Mungu. So kwenye kambi hili tutakwenda kukutana pale kwa mambo ya kiroho, tunakwenda kuuisha nafsi zetu mbele za Mungu, tunakwenda kutengeneza na Mungu wetu. Na katika namna ya mwili tunatengeneza family inaongezeka. Unajua kutana watu wageni, company inaongezeka ya wageni, pengine hata kama hujaona maybe vitu hivi vitu vipo. So Mungu anaweza kutokea pale. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja pale. Lakini katika mambo ya kiuchumi pia tuna share ideas, watu wameendelea pale, uchumi umesogea. Kwa anakupa anza kupa mbinu mbalimbali, imefanyaje hivi. Kwa kuna namna vitu vingi, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo kama uko nyumbani na mwana PCF na hauna mpango kabisa wa kuja, na tumeweka bezali ya kujisajili. So jisajili pale tujue dada ngapi anakuja. Lakini nikwambie tu kwamba PCF ukija kwenye kambi litakuwa la baraka, kwa sababu Mungu atakuwa pale, viongozi watakuwa pale. Kwa namna tutashare vitu vingi mbalimbali, mambo mbalimbali na uzuri kwenye kambi ratiba iliyopo tutakuwa na mambo yafuatayo. Tutakuwa na session ya neno la Mungu, tutakuwa na session ya michezo. Na sisi vijana tutakuwa na vitu vina bajeti yake. Na kwenye eneo la chakula kwa kweli mimi nipo kwenye kamati. Nitoboe tu isiri, japo sijaruhusiwa na mkuu wangu. Ni chakula very quality. Yaani tumejiandaa vyema. Yaani kwenye chakula very quality. Najua ndio kinapa shida. Maradhi tumejiandaa vizuri vya kutosha, kamati ya maradhi imejiandaa vizuri. Ni kambi ambayo nafikiri itakuwa ni kambi la kwanza kama sikosei. Kwa picha iliyopo sasa hivi ni kambi la kwanza la Baraka PCF. Kwa hiyo kama kuna PCF ambayo yupo na hana mpango wa kuja, kwa kweli nikwambie huo mpango ugairishe.
Hakika Dodoma imeitika. Hakika Dodoma imeitika, mambo ni mazuri, PCF package yake imekamilika. Nafasi hii ni yako sasa. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa maelezo hayo, umeeleza toshelevu, na yeye ambaye amesikia nadhani amesikia. Nichukue tu nafasi hii kukukaribisha wewe mpendwa mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa CAs Online TV kwamba endelea kuwa unatufuatilia katika platform zote za mitandaoni. Tunayo CAs Online TV kama hapa, tufuatilie kule Instagram kwenye CAs Youth, lakini kadhalika hata Facebook huko tunarusha matangazo yetu mbalimbali. Na asante kwa kuwa pamoja nami, mtangazaji wako kutoka CAs Online TV, Isaac Joseph Mwanda. Mpaka wakati mwingine, na Mungu.